Hello, mambo vipi? This is the boy 6669 Masazi TZ. Bado nipo hatua kwa hatua na wanangu wa Miono. Niko na brother hapa wa bodaboda na naamini wataenda kutupa mawili matatu na watatufungulia katika kipindi hiki cha leo. Watajieleza kwa undani zaidi na watatupa changamoto zao. Brother, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kwema kabisa.
Kuzuri kabisa.
Mimi naomba ujitambulishe tuweze kukufahamu.
Naitwa Hussein Asmani kutokea Miono.
Tumefika Miono, tunakutana na vitu vingi, lakini leo tupo katika eneo hili la Miono kwa ajili ya masuala ya usafirishaji. Point yetu kuu ni kwamba bodaboda yetu usalama wetu, au bodaboda usalama wetu. Hivi tunaposema neno bodaboda usalama wetu, wewe kama dereva bodaboda unalipokeaje?
Ni vizuri.
Okay.
Ni vizuri. Sisi mimi ni bodaboda. Kuna changamoto zitokea nyuma, lakini sasa hivi changamoto zile za kubakwa ni nani, kupigwa kabali, mtu anyang'anya pikipiki kidogo zimepungua. Tunashukuru Mungu, unafanya kazi vizuri, unarudi nyumbani salama. Ila kikubwa sana tunalia na barabara. Barabara mbovu sana, abiria wanapiga makelele wanaumia. Barabara mbovu sana.
Barabara ni mbovu na inabidi nyinyi mfanye kazi ili muweze kupata riziki. Haijalishi barabara ipo katika namna gani. Pendekezo lako kubwa wewe katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwekea mfumo upi wa barabara, au ninyi mnataka ifanye yani itengeneze mfumo upi au iboreshe wapi kwenye upande wa barabara?
Sana sana ingekuwa kama lami pia ni vizuri. Ingekuwa vizuri sana.
Tumezungumzia changamoto ya barabara ambayo ni changamoto watu wengi sana wa Miono wanaizungumzia, lakini pia tukirudi kwenye masuala ya bodaboda, hivi ni changamoto gani kubwa mnaopitia ukiachana na hii changamoto ya barabara?
Changamoto ya barabara. Changamoto ya barabara. Changamoto inakuja. Unakuta unapakia abiria, baadaye anakuambia bana hela baadaye, afu baadaye anaingia mitini. Kwa hiyo pia ni changamoto moja hapo.
Pikipiki unaoendesha wewe ni mmiliki au ni ya bosi?
Mmiliki.
Okay. Na umefanya kazi sana kwa hapa Miono, kwa siku unaweza ukapata kama shilingi ngapi?
Kwa siku naweza kupata 30, 40, 50 mpaka laki, mambo kama mzuri.
Na umekosa kima cha chini inakuwa ni shilingi ngapi?
Hivi nimekosa 15,000, 20,000, yani hapo ndo nimekosa.
Una familia?
Hapana, sina.
Okay. Kwa hiyo mfano umepata ile 30,000 labda 15,000 katika kipato chako cha siku, unaitengenezea mfumo upi wa matumizi hii pesa yako ambayo unaipata kwa siku?
Kama nikipata 20,000 au 30, 10,000 naiweka, kwa sababu hivi ni vyuma vya moto, siku nataka vikaharibika, unakuta wewe hela huna, umetumia yote na kwa changamoto. Lakini ile 10,000 inanisaidia mimi kutengeneza pikipiki nyingine nikijiwekezea. Kwa kila siku mimi bodaboda yangu naekea shilingi 10,000.
Naona pikipiki nyingi za huku hazina side mirror. Hili nalo limekaaje kwa nyinyi watumiaji wa hivi vyombo vya moto hususan pikipiki?
Hiyo ni changamoto kwa sababu madereva wa bodaboda wengi sana hapendi side mirror, wanazitoa. Ila pia ni changamoto kubwa kwa sababu ukienda sehemu labda Msata, umeona Chalinze, inabidi uangalie side mirror. Wewe side mirror huna, inabidi uangalie nyuma. Ukishaangalia nyuma mwenzako mbele akija kule, abidi utasababisha ajali. Kwa hiyo hapo ni changamoto pia.
Okay. Huku Miono na nje ya Miono, utofauti wenu ni nini katika huu usafirishaji wa bodaboda?
Utofauti vipi na muda sijaelewa.
Yaani jinsi mnavyosafirisha watu huku Miono na nje ya Miono, kuna utofauti wowote katika mazingira ya gharama ya usafirishaji, lakini pia mazingira mliojitengenezea?
Usafiri sijakupata vizuri hapo.
Yaani usafiri, gharama ya usafiri wa bodaboda huku Miono na nje ya Miono. Manake umeniambia kwamba unaweza kutoka hapa mtu mpaka Msata labda au Mkata labda huko nje au Mandela. Kutoka hapa Miono, usafiri wa ndani manake katika kumtoa hapa mtu kupeleka sehemu nyingine, na usafiri wa nje ya hii mipaka ya Miono umekaaje au huna ujuzi na hilo?
Ujuzi upo. Hapa hapa Tip Town ni shilingi 1000. Kama unaenda Mkata shilingi 20,000. Unaenda Mkange shilingi 7,000. Unaenda Msata shilingi 15,000.
Mandela?
Mandela shilingi 5,000.
Na huyo ni mtu mmoja au hata akiwa wawili?
Huku akiwa ni mmoja ni hiyo 5,000 hiyo hiyo. Kwa hiyo wenyewe jinsi gani watachangia wenyewe, ila kwa mjini kule unakuta kama nauli 5,000 basi nayo inabidi utoe nauli 5,000 kwa inakuwa shilingi 10,000 kwa mjini. Sana sana abiria kutoka mjini akija huku shangaa anampeleka mpaka muda mpekea abiria wawili. Kama una muda unapiga Tip Town anakupa shilingi 2,000. Umeona eh?
Kuna kitu nimekinotice na nimekiona kwa madereva wengi wa bodaboda kwa huku Miono. Unakuta pikipiki moja wanapanda watu zaidi ya wanne, ukiacha dereva kuna watu wanne au watatu nyuma. Hili pia limekaaje kwa usalama wa madereva wa huku?
Hapo pia tunafanya makosa kwa sababu sheria haitaki hivyo. Sheria bodaboda ni kupakia mtu mmoja, lakini sisi tuna force mradi tunajua tupate kinywa.
Kiufupi ni kwamba mnakubali kuumia, kuriski maisha, lakini pia riski ipatikane.
Kuumia hapo tunafanya makosa kwa sababu atakiwa bodaboda umezidi sana ni watu wawili, lakini ile kupakia watu wanne, kwa sababu ikitokea changamoto yoyote ya ajali basi unasababisha ajali, wewe mwenyewe kuumia, abiria kuwaumiza, inakuwa changamoto. Kwa hiyo cha msingi sekondari hapo tuzingatie sheria. Kama ni abiria wawili ni abiria wawili.
Hapo kwenye kipengele cha kuzingatia sheria, sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan haimruhusu dereva yoyote wa Tanzania au waliokuwa nje ya mipaka ya Tanzania kutumia chombo cha moto pasikuwa na leseni, kama sikosei.
Ndio.
Hivi brother, wewe una leseni?
Mimi bana leseni bado, ila nalifuatilia hilo swala la leseni.
Kwa upande wenu imekaaje hili watu kuendesha vyombo vya moto pasikuwa na leseni?
Hapo changamoto. Changamoto kwa sababu bodaboda wengi sisi huku leseni ni mmoja mmoja sana. Kufuatilia leo mwenye leseni mmoja mmoja sana, ila wengi hatuna leseni.
Na hivi hili swala la leseni mlijaribu kama bodaboda kuamua kukaa na kuliorganize ama kulitengenezea mfumo, kulifikisha kwenye ngazi za uongozi wa serikali za mtaa ili kuweza kutengeneza mfumo rasmi wa kuweza kuwapatia njia za kuweza kupata leseni, au ni vijana tu wenyewe mmeamua kuishi mnavyoamua kuishi katika namna hiyo?
Hapana, hilo bado hatujakaa kikao. Bado hatujakaa kikao kuhusu swala la leseni.
Changamoto kubwa ambazo zinafanya nyinyi mshindwe hata kulisogeza, kama mmeshindwa kwenda nyinyi wenyewe kufuata leseni, mmepata changamoto gani kubwa ambayo imewapelekea mpaka mnashindwa kulifikisha katika ngazi za uongozi ili kuweza kuwasaidia katika usalama wenu, lakini pia kutii sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Changamoto ya leseni changamoto kubwa. Unaweza ukaenda mjini hata mara tano lakini leseni usipate, kwa sababu utakuwa uwe na cheti cha kuzaliwa, utakuwa usome ufike upate cheti cha shule kile, umeona, uwe na T namba. Sasa wengi sana T namba hawana, umeona, kwa hiyo ndio changamoto sana. Ila tutajibu kuweka sawa hii swala la leseni.
Ili kupata leseni haihitaji cheti cha shule, haihitaji cheti cha kuzaliwa, ni cheti chako cha kusomea udereva, lakini pia uwe na kitambulisho cha NIDA.
Sawa.
Mimi nasema kwa uelewa wa haraka haraka. Lakini pia kama changamoto zipo, kwa nini hili jambo msijaribu kuliorganize kama kikundi, mkajaribu kulipeleka kwenye ngazi za uongozi wa serikali za mtaa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia?
Hilo ni vizuri pia, jambo zuri. Tutafanya hivyo madi kila mtu awe na leseni, kwa sababu leseni unaenda popote pale. Kwa sababu ikotokea mambo ya leseni sisi hatuna kazi, kwa sababu wengi sana hatuna kazi, hatuna leseni. Kwa hiyo ikija mtu ashike leseni atukamata wengi sana, kwa sababu leseni sisi hatuna, ni mmoja mmoja mwenye leseni. Kwa hiyo itakuwa sisi tunakufa na njaa. Cha msingi sekondari tufuatilie sheria inavyotaka.
Masazi TV inawashauri na inawaomba kwa uchache zaidi madereva wote mliokuwepo Miono muweze kuorganize mfumo maalum kwa ajili ya kuweza kuiendea utaratibu wa kupata leseni la kwanza. Lakini pia kuna utaratibu wa kupata mafunzo ya muda mfupi kwa ajili ya kuendea udereva na kupata vyeti. Pia hili swala vipi kwa huku Miono limefika?
Limefika, tumesoma, tumesoma vizuri, umeona, limefika hilo.
Na baada ya kusoma ni kitu gani mlijifunza kupitia masomo mlienda kusoma, na mliamuaje au mliamua nini baada ya kufanya hayo, baada ya kupitia hayo masomo?
Tumejifunza vitu vingi tu kwenye ile somo. Tumejifunza vingi. Kwa hiyo wani asilimia tumefahamu, kwa sababu wengine walikuwa hatujui alama za barabarani nini. Umeona, unakuta mtu anaendesha tu chombo cha moto lakini hazingatii sheria za barabarani na alama za barabarani pia mtu haelewi, umeona. Kama mimi nilikuwa sijui alama yote ya barabarani, lakini muda kidogo nilisoma toka 2012 nikajua kwamba kibao kinaonyesha nini, kibao kinaonyesha nini. Kwa hiyo nimezingatia hilo.
Katika masomo mliosomeshwa, naamini mlisomeshwa katika namna ya usalama wa dereva bodaboda pamoja na abiria wake.
Ndio, usalama bodaboda na pamoja na magari.
Okay, katika vyombo vya moto haswa tukizungumzia bodaboda, ili uwe salama unatakiwa uwe na helmet zisizopungua ni mbili, ambao ni ya dereva na abiria wako.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Kuna mtu yote aliyojaribu kulifikiria hilo na kujaribu kuliendea hilo?
Hapana.
Sijaona helmet ya aina yote katika bodaboda zilizokuwepo hapa. Ina maana kwamba unapoenda kununua chombo hupatiwi zile helmet?
Unapatiwa elementi zote mbili, unapewa na t-shirt na koti unapewa, ila sasa sisi wenyewe ndio tunafanya makosa, hatuvai zile elementi, tunaweka ndani kama bosheni, ila tunafanya makosa makubwa kutovaa elementi, kwa sababu elementi inasaidia sana kutokana na ajali.
Kiafya zaidi, unaendesha pikipiki kwa distance ndefu, sawa eh?
Ndio.
Lakini pia hata kama unakuwa ni distance fupi, muhimu upo juu ya chombo cha moto ambao ni pikipiki, lakini unaendesha ukiwa umevaa shati nyepesi, hamna singlet wala hamna let's say koti. Hivi kiafya upande wako limekaaje hilo?
Hapo kiafya unaathirika kwa sababu unakuta ule upepo ukipiga kifuani, baada ya siku mbeleni huko utakuja kuumwa na kifua, kwa sababu upepo ni mbaya sana. Upepo ni mbaya sana.
Kwa hiyo mnakubali kuumia kwa sababu ya shilingi 1000 au mnakubali kuumia kwa sababu ya kipato mnachokipata?
Hapana, tuliweka sawa hilo.
Ombi pia tunajaribu kuleta kwenu ni kwamba tujaribu pia kuangalia upande wa afya zetu ili kuweza kupata uhalisia wa maisha ya baadaye, kwa sababu unapolala wewe baadaye umeumiza familia yako. Sasa hivi uko sawa, uko imara, umesimama, lakini baadaye kuna familia ambayo inakuwa inakutegemea. Anyway, mimi ningeomba brother utoe maneno mafupi au maneno machache kwa wale wanaoizungumzia bodaboda katika namna tofauti ambayo ni kama sio ajira rasmi.
Naam. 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 Bodaboda ni ajira nzuri, ni kazi nzuri. Kufanya kazi ya bodaboda, maisha familia na maisha yako yanakuendea. Kwa hiyo ni kazi kama kazi, kama kazi nyingine.
Pointi chache kwa vijana wasiotaka kufanya kazi na wanaodharau bodaboda.
Hatimaye itakuwa wezi, kwa sababu kama mtu hataki kufanya kazi atakuwa kibaka huyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa tufanye kazi vizuri, umeona, tutie sheria barabarani, na elementi tu pia tujitahidi kuvaa, umeona, jacket nini, kwa sababu bodaboda huwa ni upepo ule unatuathiri sana kutoka kwenye kifua. Kwa hiyo tuzingatie sheria.
Shukrani sana brother.
Naam.
Mimi nashukuru sana kwa mawili matatu tuliopata kutoka kwako, lakini pia naamini tutajifunza na nyinyi pia mjifunze kutokana na tuliyozungumza.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.
E bana, bado tupo maeneo haya, brother anakuambia tujali usalama wetu, lakini pia tuijali afya yetu katika uvaaji wa helmet, lakini vya kuvaa jacket, tukitii sheria ya barabarani. Mbele ya kamera hapa ni Masazi TZ, lakini nyuma ya kamera yupo Shahor Brande. Hii ni Masazi TV. E bana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ya channel yako pendwa Masazi TV. See you mpaka next time. Bye bye.